Jamani, na mimi nichukue.
Mjini Lowassa.
Wamepotea, CCM wamepotea.
Wamepotea. CCM wamepotea. Hao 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 wamepotea. CCM wamepotea. CCM wamepotea. CCM wamepotea. CCM wamepotea. CCM wamepotea. CCM wamepotea.
Nilijua ndo nimewahi eti.
Kila sehemu tunapoenda tunakuta watu wameshajaa. Kwa hiyo tumekuja kwenye
NCCR. Kwa niaba wakati tunaendelea kupaki gari, tunaomba kidogo mpishe hapo mbele, tunataka tupaki gari vizuri ili tuweze kukaa katika uwanja. Tunataka tupaki gari vizuri, kwa hiyo tunaomba hapo mbele tusogee kidogo ili tuweze kupaki gari vizuri, ili tuweze kuendelea mkutano. Ili tuweze kwenda mkutano. Na message ambayo nawapeni ambao mlikuwa katika viwanja ni kwamba yule aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano Bilali amejiuzulu. Amejiuzulu.
Dar es Salaam imesimama haijasimama? Dar es Salaam imesimama haijasimama? Tuliwaambia jiwe la moshi, jiwe la moshi. Wewe usiogopa, uchukue nguvu ya Lowassa uunganishe na ya Chadema, ya NCCR, ya NLD, ya CUF, halafu useme unaweza. Unaweza wapi? Unaweza.
Bado Mbeya, bado Mwanza, bado Zanzibar, bado Iringa, bado Songea, bado Arusha, bado Mwanza, bado wataweza. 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 Tumewaambia kwamba ngoma ya mwaka huu hawaiwezi. Naomba tufungue njia Mheshimiwa Rais apite mtarajiwa. Naomba tufungue njia Mheshimiwa Rais. Mwambie aje hapa. Mwambie ateremke aje hapa. Mwambie aje hapa, mwambie aingie kwenye gari hii. Chadema! Mimi wakati niko mikoani nilikuwa ninawaambia mwaka huu hakuna cha 4-4-2, mwaka huu ni Mourinho style, wakao hawaelewi. Chadema! Chadema! Tutulie jamaa, tutulie. Tutulie, tutulie. Tutulie nilivyomuunga mkono. Hotuba yake inakuja wiki ijayo, kaeni mkao wa kula Dar es Salaam, sawa sawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane. Chadema! Chadema! Haki! Haki! NCCR! NCCR! Ukawa! Ndugu wananchi, haijapata kutokea alafu atapata story hapa pai pale. Nisikilize. Chadema! Chadema! Haki! Mkinyamaza mtanisikia. Pale nikienda nitaanguka, alafu mtapata story. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, haijapata kutokea katika historia ya nchi yetu maandamano makubwa ya kiasi hiki, haijapata kutokea. Ninawapongeza sana sana sana, asanteni sana. Mmeandamana kwa heshima, kwa nidhamu, bila kumgusa mtu yoyote. Watu wa mjini wanasema CCM itasoma namba. Hatuna kibali cha kutoa hotuba. Nimesimama kuwashukuru sana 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 kwa moyo wenu wa kujitegemea. Naomba muende mkawahimize wengine wajitokeze kwa moyo huu huu, kwa nguvu hii hii, siku ya tarehe 25 mwezi wa 10. Na wahakikishia haki, na wahakikishia tukijitokeza hivi tutashinda asubuhi na mapema. Lakini nichukue nafasi hii kuzungumza na jeshi la polisi, kuwapongeza. Leo wamekuwa waungwana, wametuona sisi ni waungwana na wenyewe wamekuwa waungwana. Tunawashukuru sana. Tumewadhihirishia Kamanda Koba na wenzake kwamba sisi ni chama chenye uwezo wa kutawala nchi mwaka huu. Tumewadhihirishia Watanzania kwamba ni chama kinachoweza kuongoza nchi. Mnaweza hamwezi? Mnaweza hamwezi? Watatuweza? Watatuweza? Nawashukuru sana, asanteni sana sana sana.
Haya, tunaomba mbele, tunaomba.
Wakapiga punyeto.
Haina ubishi. Umeamka saa 9 kwenye kitambulisho, hoja tuchukue huku. Kwa shambani, tununue sokoni.
Lakini hapa hapa, kwa sababu nyinyi mkienda kule, wale walioko kwenye msafara hata Biafra haitoshi, na nyinyi mkienda mtaishia Manyanya, hata Biafra hamtofika. Kwa hivyo tunaomba wanakwenda pale wanaaga wananchi, halafu tunarudi tunaendelea na program kwa sisi ambao tuko hapa. Sawa sawa, tutarudi, viongozi wote watarudi, na ndio maana tunawaambia hata waandishi wa habari watulie hapa. Sasa hatuwezi kuambia waandishi wabaki alafu tuwadanganye, sawa sawa. Kwa hiyo tunaomba viongozi watakaoondoka ni wachache, kwenda pale kuaga tu, hakuna maandalizi yoyote pale. Watu watazungumza kwenye gari kuaga na kuwashukuru, ili shughuli za Dar es Salaam ziendelee, na sisi tuje tuendelee kufunga tu hii mitaa miwili mitatu ya hapa Kinondoni. Sawa sawa jamani, asanteni sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Kaimu.
Naingia, naomba ongozeni gari isogee mpaka huku mbele.
Wameitengeneza hapa nje. Hapa mtaani, hapa mtaani wameweka.
Naomba sasa watu wa ulinzi,
Sasa watu wataruhusu watu waingie.
Mgombea urais wetu ndio huyo ameshashuka kwenye gari. DJ naona ameshavishwa skafu na vijana maalumu waliokuwa wameandaliwa, anakaribishwa eneo la
Chadema, NCCR, NCCR. Ninaomba watu walioko kule nyuma waruhusiwe tu wavuke huo uzio mwekundu, waruhusiwe tu watu waingie, waruhusuni mwisho hapo kwenye hiyo kamba, hapo hapo mwisho hapo, waruhusuni watu waingie. Asante sana, hapo hapo mwisho. Asiyependa haki, NCCR, NCCR, moto moto moto, choma CCM, moto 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 moto, Chadema people. Washikaji vipi? Bado mnadhani tuko kwenye msafara nini? Ndio tumetulia hivi. People! People! Ninaomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha baadhi ya viongozi ambao wako hapa. Red Brigade, naomba hebu na nyinyi mkae kidogo vizuri, msiwazuie watu wanataka kuona. Red Brigade, naomba tukae kwa upande huu hapa, tupaache kidogo wazi hapa. Na waandishi wa habari wote tumesema tukae upande huu, ndio maana tukawekea eneo. Acheni watu leo wapate raha. Acheni watu wapate. Walituambia CCM walisema mtaisoma namba, na sisi wengine ni wataalamu kweli wa namba, tukaisoma ile namba, kila ikipigwa imezimwa. Ile namba waliosema tuisome, kila tukiipiga imezimwa. Sasa tulitaka tuwapigie, tumewapigia moja kwa moja, sasa wapokee. Sawa sawa.
Waheshimiwa, ninaomba nitambulishe viongozi, nikitambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa ngazi mbalimbali wa vyama vyote vinavyounda ushirika wa UKAWA, lakini itoshe kuwatambulisha kwa makundi ili angalau tuweze kuokoa muda, kwa sababu muda umekwenda sana, na wengine tangu asubuhi tuko hapa, na wengine tangu asubuhi walianzia Buguruni kuelekea Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufika hapa Kinondoni kupitia Bihabu. Tunaye hapa naibu katibu mkuu pacha wangu John Mnyika yuko hapa. Apande. Haya bwana, karibu pacha Mnyika.
People! People! Hakika Oktoba CCM inakwenda kuondoka madarakani.
Chadema tulivyoingia CCM wakabeza sana. Huyu mwalimu na Mnyika atatusumbua, shughuli wameiona sasa. Na usajili umefungwa, hawawezi tena kutusajili. Mheshimiwa mwenyekiti wa NLD mzee wetu Dr. Emmanuel Makaidi, wapungie mkono, baadaye utapata nafasi ya kusalimia. Tunaye hapa DJ tutulie kidogo ili twende haraka haraka. Tunaye hapa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, kaka yetu Injinia James Mbatia atakuja. Tulizeni moto basi, tulizeni moto. Sawa, si ndio tumeanza? Yuko hapa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa upande wa Zanzibar, Saidi Mzee, Saidi Isa. Tunaye katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar anayesubiri kuapishwa, Maalim Seif Sharif Hamad. Tunao hapa watapanda. Tunao viongozi mbalimbali kwa kweli, ninaomba nivunje itifaki kidogo. Tunaye naibu katibu mkuu wa CUF Tanzania Bara, dada yetu Magdalena Sakayo, wapunge mkono kidogo. Tuna viongozi mbalimbali kwa kweli, ninaomba nitambue uwepo wenu. Tunaye Sheikh Katimba hapa, na wewe tafadhali wapungie mkono angalau wananchi wakuone. Wako wengi sana. Ninaomba nimtambue Mheshimiwa Taslima ambaye kwa sasa nadhani ndiye kaimu mwenyekiti wa CUF Taifa. Leo Taslima, watu wakuone kidogo. Na kutoka NCCR Mageuzi. Itosha kwa kweli kwa sasa kwenye utambulisho, lakini nimtambue pia uwepo wa mgombea mwenza ambaye ni makamu wa rais mtarajiwa, mzee wa kishindo, Babu Juma Duni Haji. Na pia ninaomba nitambue uwepo aliyetukutanisha katika tukio hili tukimsindikiza, ambaye ndiye mgombea urais wa Chadema, ambaye ndiye anakiwakilisha pia umoja wa UKAWA katika kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chadema, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Waheshimiwa viongozi mbalimbali, ninajua wako wengi sana, ninaomba mniwie radhi, wote tunatambua uwepo wenu. Na nani? Injini kubwa, angalieni tu, anaweza akatua hapa, si mnamjua zake, mzee wa surprise. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi wenzangu, wanachama wa vyama vya UKAWA na hata wale ambao hawana vyama, ambao hakika mwaka huu wote kwa pamoja wa Tanzania tumekubaliana kuungana kwa azma moja ya kukiondoa madarakani Chama cha Mapinduzi.
Hatukiondoi Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya jina lake, wala hatukiondoi Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu ya rangi ya chama chao wala bendera ya chama chao. Tunakiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu ya mambo ambayo wamekuwa wakitufanyia, badala ya kwenda mbele wamekuwa wakiturudisha nyuma, lakini kauli zinakwenda mbele, matendo yako nyuma. Na ndio jambo hilo ambalo limetuunganisha Watanzania wote. Ninaamini hapa hata watu wa Chama cha Mapinduzi wapo, lakini wameshasema safari hii sio vyama, safari hii ni mwendo wa kuangalia nani anayeweza kutupeleka mbele na wala sio kuturudisha nyuma. Tunaendelea kwa kweli kuwashukuru Watanzania na hatimaye tumeisimamisha Dar es Salaam. Uongo? Uongo? Dar es Salaam imesimama haijasimama? Tumeisimamisha hatujaisimamisha? Bila ya kuhonga, bila kuondoa watu na mafuso, bila kuwapa watu pesa, bila kuwapa watu ahadi, kwa mapenzi ya Watanzania wa Dar es Salaam wote leo tumemsindikiza rais wetu anayesubiri kuapishwa. Mheshimiwa Lowassa, mimi kwenye ziara zangu mikoani huwa nawapa mfano mmoja. Siku zote nimekuwa nikiwaambia kule Zanzibar tuna mziki wa taarabu, na ili taarabu inoge ina mambo mawili. Jambo la kwanza, mgeni rasmi lazima awe Mzee Mwinyi. Mzee Ruksa akiwa mgeni rasmi, unajua hii ndio taarabu. Lakini jambo la pili la uzuri wa taarabu ni bashraf. Bashraf ni mziki laini unaopigwa kabla ya taarabu rasmi haijaanza, na ukiwa wahovi unasinzia, ukiamka watu wamekunja vyombo, taarabu imeisha. Sasa nimekuwa nikiwaambia mikoani, wanachama na Watanzania, kwamba yale yote mliokuwa mnayaona ni bashraf, mziki wenyewe haukuanza, hawakuwa wananielewa. Sasa nadhani watakuwa wameelewa kwamba tulikuwa kwenye bashraf na mziki wenyewe ndio tumeuanza leo, kwa sababu leo ndio tumechukua rasmi fomu ya kuomba kuteuliwa ama kupitishwa na tume kugombea nafasi ya urais. Kwa hivyo watu wa Dar es Salaam kaeni mkao wa kula, na watu wa mikoani wakae mkao wa kula. Tumejipanga, haziibiwi za mtu, wala hakuna la mkono, wala hakuna la bega. Anayekimbilia goli la mkono maana yake uwanjani ameshindwa. Tumewabana uwanjani na tutawabana nje safari hii, wala sio 4-4-2. Safari hii ni Mourinho style, unatoa shambuliaji unajaza beki. Ukawa Ukawa maana walizoea kule mbele 4-4-2, kule mbele wanaona watu wawili. Tumebadilisha style, safari ni Mourinho style, mnashambulia wote, mnarudi wote, 3-0, sijui watasawazisha wapi. Chadema haki, haki sawa kwa nani? Asiyependa haki, moto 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 moto! NCCR, NCCR. Mheshimiwa viongozi, bila shaka sasa ni wakati mwafaka kuweza kupata salamu za vyama, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha sasa wenye viti wa vyama vinavyounda ushirika wa Ukawa kwa ajili ya kutoa salamu, na nianze na kaka yetu Injinia nani? Mbatia, James Mbatia, karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, usalimie hadhira hii, karibu sana.
Ana melemeta, ana melembe, Lowassa na melemeta, ana melembe, Lowassa na melemeta, ana melembe.
Ukawa, Ukawa, Ukawa. Mheshimiwa sana Rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa unayesubiri kuapishwa, waheshimiwa viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa, akiweko mgombea mwenza, rais wetu mtarajiwa wa Zanzibar, kwa sasa makamu wa rais wa Zanzibar, na wewe unasubiri kuapishwa, mwenyekiti wa NLD, ndugu zangu wana mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania wote, siku ya leo tumejenga historia mpya.
Na historia ya leo ni elimu tosha kwa taifa la Tanzania. Siku ya leo tumejenga historia. Tangu asubuhi tuliokusanyika kule Buguruni mpaka saa hizi saa 11 kasoro, Watanzania hawajachoka. Watanzania mmeamua kuikomboa taifa letu ambalo limeharibika sana. Na kila jema ambalo linafanyika ni elimu. Kila jema unalolifanya, maarifa yote unayoyafanya ni elimu. Na leo tumepata elimu mpya katika historia nchi hii. Tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa, zaidi ya miaka takribani miaka 24 iliyopita, sijawahi kuona hamasa na halaiki yenye halaiki kubwa na yenye maamuzi mazito kama wana Dar es Salaam waliofanya leo. Hongereni sana sana sana. Sasa rai yangu kwa Watanzania wote, mtihani huu ambao ni mkubwa, ambao ni elimu, inabidi kujifunza vizuri. Wote waliojiandikisha kupiga kura, ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama ambao nao ni sehemu ya mabadiliko haya, tuhakikishe kwamba hatutafanya makosa katika kuifanya Tanzania iwe na mabadiliko. Na mabadiliko haya ambayo nimesema ni elimu tosha siku ya leo, maarifa haya ambayo ni maarifa tosha siku ya leo, tuna wosia ambao tumepewa dini kuu mbili za Tanzania ya Waislamu na Wakristo, na kila aidha hadithi au mawaidha ya Mtume ni thawabu kwetu tukiwa hapa duniani kama tunayatekeleza vizuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia kwamba katika hadithi zake, mwenye kutaka dunia na apate elimu, mwenye kutaka ahera na apate elimu, na mwenye kutaka vyote na apate elimu. Elimu ni kitu chake kilichompotea muumini popote akipatapo na akichukue. Sasa elimu hii tuliyoipata ni ya kupambana na maovu ya Watanzania, ambayo maovu haya sisi tunapambana nayo namna gani? Ni kuleta umoja wetu kuwa pamoja, bila kujali rangi, bila kujali itikadi, bila kujali imani zetu za dini. Tunakuwa pamoja kwa kuwa sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Na Qurani tukufu inatuambia siku ya mwisho hatutaenda kuulizwa rangi zetu, hatutaenda kuulizwa tulitoka chama gani, hatutaenda kuulizwa ulitoka katika kabila la aina gani. Tutaenda kuulizwa matendo yetu mema tuliyowafanyia waja wa Mwenyezi Mungu tulivyokuwa hapa duniani. Sasa ni wajibu wetu sote tuache tofauti zetu ndogo ndogo. Ni wajibu wetu sote kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu, kwa kuhakikisha taifa la Tanzania halitaendelea kutawaliwa tena na waovu. Na haya siyo yangu. Ukisoma Biblia Takatifu, Zaburi ya 125 mstari wa 3 unasema taifa likiachwa liendelee kutawaliwa na watu waovu, watu waadilifu nao wasije wakafanya maovu. Taifa likitawaliwa na watu waovu, ambao watu hao waovu wanatawala watu waadilifu, na likiachwa kwa muda mrefu, wale waadilifu nao wanafanya maovu. Hatusisubiri katu mwaka huu. Mwenyezi Mungu ametukirimia, ametuletea baraka zake.
Tuweze kuwa pamoja ili tuondoe hawa watu waovu katika madaraka na taifa la Mwenyezi Mungu liongozwe na watu waadilifu. Huu ni mtihani mkubwa tulionao sote, mtihani mkubwa. Na mtihani huu mkubwa, namna gani tunapendana katika kuhakikisha Tanzania, mama Tanzania anaendelea kuwa salama. Utaipata katika Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 38, ambapo pale ndio unapata moyo wote wa Biblia wa kwamba amri kuu kuliko zote tuliyopewa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa namna gani sisi tunapendana? Taifa hili ambalo Mwalimu Nyerere alisema kanuni ya kwanza ya utu, binadamu wote ni ndugu zangu. Wewe ni kuone ni ndugu yangu, mimi ni ndugu yako, tushikamane pamoja, na tukiwa pamoja ninahakikisha na Mwenyezi Mungu huyu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila fujo, bila kumwaga damu, tuhubiri amani, amani, amani. Sisi viongozi tuwatumikie, tuaminiane, tuache hiana, tuhakikishe umimi unaondoka, tunakuwa sisi. Na tukiwa sisi, Mwenyezi Mungu kila jema tunalolifanya linapata baraka kutoka kwake. Sasa naomba ndugu zangu wa Tanzania, naomba chonde chonde ndugu zangu wa Tanzania, taifa hili ni letu sote. CCM imechoka. Tanzania bila CCM inawezekana. Tanzania bila Chama cha Mapinduzi inawezekana. Tuiambie, nyosha mikono hivi, tuiambie CCM bye bye. CCM, CCM.